Maneno ya Yesu pamoja na wakoma 10.
Mm.
Hawa Yesu alikuwa akienda Yerusalemu, akapitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya.
Mm.
Mm.
Sasa palikuwa na wakoma 10.
Mm.
Tunajua wakoma walikuwa wanafukuzwa, hawakukuwa wanakubaliwa kukaribia watu.
Mm.
Walikuwa wanawabeba yao fasi kwenye wanawajengea au kwenye wanaenda bakia kule, hawawezi sogelea watu.
Mm. Mm.
Lakini wakati Yesu alikuwa anapita, wao walikuwa kwa mbali, wakaanza kulalamika kwa sauti, utuonee huruma.
Mm. Mm.
Naye Yesu akawaona, akawaambia, mwende, sina lazima ya kuwakusa, mwende mjionyeshe tu kwa makuhani.
Mm. Mm.
Hawakuwa na shaka, wakawa na imani.
Mm.
Amesema neno la Yesu, amesema twende.
Amena. Mm.
Wote wakashika njia, lakini wangali munjia, sababu ya ile imani wakajikuta wamekwisha kutakasika.
Mm. Amena.
Ule mmoja hakufika kwa makuhani, pale pale alirudi.
Mm.
Wakati aliona amekwisha kutakasika, yeye akarudi, akaenda na sifu Mungu munjia, akaenda jitupa kifudifudi miguuni pa Yesu.
Mm. Mm.
Yesu akamshangaa, wengine kenda wako wapi? Mbona walikuwa 10?
Mm. Mm.
Sasa huyu mmoja tu ndio anarudi kumupa Mungu utukufu. Na ndivyo ilivyo siku ya leo.
Mm.
Watu wengi wako wanapokuwa katika shida, malalamiko yao, hata kama hawajui Mungu, hawajaingia kanisani bado.
Mm.
Wengi kule kwenye tulikuwa mkambi, wakati walikuwa naomba kwenda Ulaya, papa, unakutana mlima iko hivi, Yesu na mwenye hajaingia hata kanisani, anaenda kuomba.
Mm. Mm.
Mungu hana upendeleo. Akisema anabariki, anabariki. Jua yake ni kwa watu wote, mvua yake ni kwa watu wote, hewa nzuri ni kwa watu wote.
Mm.
Kila kitu anachokifanya anakifanya kwa utukufu wake, kusudi mwanadamu ajue ya kwamba yupo.
Mm.
Hawa walikuwa 10 na walikuwa wamekwisha kukataliwa, lakini kwa neema tu wakapaza sauti,
Mm. Mm.
utusaidie, utuonee huruma. Alisema neno na wakaliamini, wakaenda.
Mm.
Sasa Yesu anapofanya kitu kwa mtu, je, mimi na wewe tunarudia kurudisha shukurani au tunaenda kuzimikia huko huko?
Mm.
Tunasema kama ilikuwa kawaida, ilikuwa yetu tu, tulipashwa kuwa na hii tu, tulipashwa kuwa hivi. Lakini huyu mmoja akasema hapana, acha nirudie nimupe utukufu yule aliyenifanyia mema.
Ni bahati yangu.
Akaenda naruka, vile ndio Biblia inasema.
Mm.
Akijiangalia, mimi mwenyewe nilikuwa nakataliwa na watu, nilikuwa nilishatupwa, nilikuwa nilishakuwa dharau.
Mm.
Sasa inafaa nirudie kwa yule mwenye alinifanyia mema.
Mm.
Akajipiga kifudifudi. Yesu akamuona akasema, naona imani. Na ule alikuwa mgeni, yeye hakukuwa Myahudi, yeye alitoka Samaria.
Mm.
Wale kenda wako wapi sasa?
Mm.
Hawakutakaswa wote? Je, hawakutakaswa wote? Wote walitakaswa, lakini huyu mmoja tu ndio alirudi. Na kwa leo, je, wakati ulikuwa katika ile shida, ukihesabu watu wangapi mlikuwa nao katika ile shida na jinsi Mungu aliwasaidia na wewe alikusaidia, je, unarudi kumpatia Mungu utukufu? Unarudia kuonyesha Mungu kama kabisa kwa ajili yako ndio maana niko hapa. Lakini kwa leo mtu akishakuwa juu anawaza ni akili zake, ni nguvu zake, ni ujuzi ambao alifanya njoo ulimsaidia na njoo ulimwezesha kufika fasi fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia maisha yenyewe ulikuwa nayo na maisha yenyewe uko nayo leo, ni kumupa Mungu sifa zake na utukufu.
Mm.
Uanze kuwaza maisha yenyewe uko nayo. Hakukuwa hata na shindano ya kushona nguo ndani ya nyumba, kuitafuta kwenda kulomba majirani.
Mm.
Lakini leo wale majirani ndio wako wanaanza kutega mikono, wanakuita. Walikuwa wanakudharau, walikuwa wanakutupa, hawakuwa wanakujua, walikuwa wanaona kama hauko kitu. Lakini sababu ya neema ya Mungu, Mungu amekufanya kitu. Na wewe sasa pahali pa kumpatia Mungu utukufu, sasa ndio unavimba, unaanza jionyesha ninakuwa kitu.
Mm.
Haujakuwa kitu bado, haujafika. Ingali dunia, wale kenda walienda, hatujua walipotelea wapi, lakini mmoja tu ndio alirudi. Na ile neema aliipata sababu aliokolewa roho na nafsi. Yesu alimsamehe yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Amen.
Na sisi wandugu, wakati Mungu anatufanyia kitu,
Amen, amen.
Mm.
na mwimbaji anasema tuhesabu mibaraka yote Mungu wetu anayotufanyia.
Amena.
Lakini wengine sasa kwa leo baraka zinageuka bala. Akipata baraka anaenda kuoa wanawake, mwingine anaenda kumapombe, mwingine anatafuta sasa jinsi ya kuua wengine, anakuwa na chuki, anakuwa na fitina, anakuwa na vyote ambavyo havistahili mbele za Mungu. Pahali pa kumpa Mungu utukufu na kusema Mungu wetu apewe sifa, sababu kama Mungu hangenisaidia na kama Yesu hangekuja kunikomboa, sijua ningekuwa wapi. Wengi wangekuwa wamekwisha kufa leo.
Amen.
Wengi wangekuwa wamekwisha kumalizika na kuzikwa, lakini sababu ya ile neema kubwa, ikiwa uko na mimi niko, ile ambayo Mungu anataka kwetu ni kumwakilisha, ni kuonyesha utukufu wake na kumupa sifa. Tusiache kumpatia Mungu wetu sifa kwa yale yote ametutendea.
Amena.
Kama tunaacha kupatia Mungu sifa, hatujua tutazipatia nani. Mungu wetu abariki neno hili ndogo kwenu na kwangu. Amen.
Amena.
Amena.